Siku moja jioni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake wapande mashua, wavuke bahari mpaka upande mwingine. Yeye alibaki nyuma ili kuomba peke yake mlimani. Usiku wa manane, upepo mkali ulianza kuvuma. Bahari ilichafuka na mashua yao ilianza kuyumbayumba. Wanafunzi walihofia sana. Ghafla, walimwona mtu akitembea juu ya maji akiwakaribia. Wakatetemeka kwa hofu, wakasema, "Ni mzimu." Lakini Yesu akasema kwa upole, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamwambia, "Bwana, kama ni wewe, niambie nije kwako juu ya maji." Yesu akamwambia, "Njoo." Petro akashuka kwenye mashua, akaanza kutembea juu ya maji, akielekea kwa Yesu. Lakini alipoona upepo mkali, akaogopa. Akaanza kuzama na kupiga kelele, "Bwana, niokoe." Yesu akanyoosha mkono, akamshika na kumwambia, "E mtu wa imani ndogo, kwa nini ulikuwa na shaka?" Walipopanda mashuani, upepo ukatulia. Wanafunzi wote wakamwabudu Yesu wakisema, "Kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu."
Yesu anakuambia pia leo, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Katika kila dhoruba ya maisha, iwe ni hofu, hasara au kutoeleweka, yeye bado anatembea juu ya mawimbi. Ukianguka, yuko tayari kukuinua. Ukiogopa, sauti yake huleta utulivu. Usiogope kutembea kwa imani, maadamu Yesu yuko karibu na hakuna bahari iliyo kubwa kuliko upendo wake.
Na tuombe. E Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutufundisha kuwa hata katikati ya dhoruba, wewe uko karibu. Tusaidie kukuamini hata pale tunapoogopa. Tupe ujasiri wa kutoka kwenye mashua zetu za hofu na kutembea juu ya maji kwa imani. Tunapozama kwa mashaka, tunakuomba utunyoshee mkono wako wa rehema. Uwepo wako uwe pamoja nasi kila siku, na utulivu wako utawale katika mawimbi yote ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina.